Usimfikishe mwanamke mahali ambapo akachoka vituko vyako. Ni kweli wanawake tunaweza kuvumilia sana. Mungu ametupa moyo wa uvumilivu. Katika kitu mwanamke ameumbiwa pia ni moyo wa kuvumilia. Mwanamke anaweza kuvumilia miaka 20, miaka 10, anaweza kuvumilia vituko vyako tena na tena mara tena. Anaweza kabisa mwanamke akakuvumilia. Lakini moyo wa mwanamke akifika some point akasema enough is enough. Yaani mwanamke akikukatia tamaa utajiona huna maana kabisa yani. Yaani usimfikishe mke wako mahali akakukatia tamaa. Mwanamke akikata tamaa na kuwa kiumbe wa tofauti, yani sijui nisema anakuwa kitu cha ajabu. Kwa sababu cha kwanza, mwanamke akikukatia tamaa anapoteza kukuamini. Yaani hakai kukuamini siku zote za maisha yake. Lakini jambo la pili, mwanamke akikukatia tamaa anaacha kujali. Ninaposema anaacha kujali namaanisha nini? Wakati huu unachelewa kurudi, anakoma na wewe, mume wangu unachelewa kurudi. Akikuona uko busy una chati chati na vimwana, mume wangu mbona sikuelewi, wewe unanisaliti. Ukiona hivyo bado hajakukatia tamaa. Yaani ukiona mwanamke anazungumza kuhusu vituko vyako, bado huyo hajakata tamaa. Yaani bado una sehemu kwenye moyo wake, bado una nafasi kwenye chumba cha moyo wake. Atakuuliza ukichelewa kurudi, atakuuliza. Akiona vitu anavyovihisi kuwa haviko sawa, atakuuliza. Na bahati nzuri Mungu ametupa wanawake uwezo mkubwa. Tuna uwezo wa kuona visivyoonekana. Wanawake tuna huo uwezo. Mungu ameachilia hiyo neema kwa mwanamke. Yaani mwanamke anaweza kuona vitu vyako ambavyo hana ushahidi navyo. Yaani hata ukimuuliza umeniona wapi, hajui, lakini ndani kuna kitu kinamwambia kuna taa nyekundu, kuna kitu hakiko sawa. Wanawake tumepewa hiyo. Kwa hiyo ukiona bado anakufuatilia vituko vyako, anakuuliza, wakati mwingine analia, mume wangu kwa nini unaniumiza? Mume wangu kwa nini unanifanyia hivi? Shukuru, bado una nafasi kwenye moyo wake. Lakini ukimfikisha mahali akakuchoka mwanamke, akakukatia tamaa, rudi saa 9 sawa, lala hata huko sawa, wewe urudi nyumbani uanze kuchati na mwanamke, na hata kumpigia simu kwake kila kitu kinakuwa ni sawa. Yaani mwanamke aliyechoka kila kitu kwake kinakuwa ni sawa. Na hakuna kitu kinatesaga mwanaume kama afanye vituko alafu mwanamke asionyeshe kujali. Yaani anapata pressure, mwanaume anaweza kufa na pressure. Sasa kabla mwanamke hajakufikisha mahali pa wewe kupanda BP, mimi nataka nikwambie badilika. Yaani wewe mwenyewe jirekebishe kabla hajakufikisha hapo mke wako. Kwa sababu unakuja wakati ulale nje sawa, uchelewe kurudi sawa, umpe pesa sawa, usimpe pesa sawa, umtukane sawa, umsifie sawa. Yaani usimfikishe mahali mwanamke kila kitu kikawa sawa. Hiyo ni hatua mbaya. Na mkifika kwenye hiyo hatua hamchelewi kuugua vidonda vya tumbo, hamchelewi kupanda BP, hamchelewi kuondoka vifo vya mapema. Usichokoze mke wako akafika mahala akakuchoka. Mwanamke akichoka anakuwa na moyo mgumu, huwezi kuamini. Yaani anakuwa katili kwa lugha nyepesi. Hakuna kitu tamfanyia kikamshtua mwanamke aliyechoka. Sasa kabla mke wako hajafika huko, wanaume badilika. Acheni kuumiza mioyo ya wake zenu. Acheni kuumiza mwanamke uliyeanza naye maisha. Amekuvumilia, amekubeba kwa mengi. Wakati mwingine mlilala njaa, wakati mwingine mlidhalilika kwa sababu ya kukosa kodi. Leo umestawi na kufanikiwa, unamuona mke wako amekuwa kitu duni. Mimi nataka nikwambie, la kukupata litakupata, na likikupata hakuna wa kukusaidia. Amini hiki ninachokuambia. Badilikeni, acheni kuumiza wanawake. Mwanamke ni mtu mwema sana. Mwanamke ni mtu mwenye upendo sana, lakini akichoka vituko anageuka kuwa kitu cha ajabu kabisa. Mungu awabariki na watakia mema kwenye ndoa zenu. Naitwa Pastor Leah Ndabila kutoka Madale House of Hope. Amen.